Bane, mambo vipi? Cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana mtu wangu wa nguvu, si ndio familia? Sasa leo nipo na wanyama fahamu sifa zao za kipekee ambazo huenda ulikuwa huzifahamu. Namba moja nipo ngumi. Ngumi mnyama kubwa kuliko wanyama wote duniani, na ukimweka katika uwanja wa mpira wa miguu anabakiza sentimita chache za kufikia nusu ya kiwanja hicho. Na nyangumi sehemu zake za siri, nazungumzia hapa dume, huaga ana ume futi 12 urefu. Unasikiaga watu tunazikana sijui futi 6, sasa yeye ana futi 12, si ndio? Sasa namba 2 nipo na twiga. Hizo ni sifa ambazo nakupatia ulikuwa uzifahamu. Twiga ndiye mnyama mrefu kwenda juu kuliko wanyama wote ambao unawafahamu, na twiga anapenda zake amani, ni mpole, lakini cha ajabu sasa twiga apendagi utani, yani mambo ya mizaa sio mambo yake, lakini pia miguu yake twiga ndiye hutumia kama silaha yake. Waulize simba wanaelewa kitu gani ambacho tunakizungumza bana, usio? Lakini pia namba 3 ni mnyama ambaye anafahamika kwa jina la kozi. Huyu ndiye kiumbe mwenye uwezo wa kukimbia kuliko wanyama wote duniani. Wewe unasikiaga watu wanakimbia kama sijui dubu anakimbia sana, watu wanasemaga sijui mnyama gani bana, simba, chui. Sasa huyu kozi ndiye mnyama ambaye anakimbia sana kuliko wanyama wote, na nakupa sifa yake. Huyu mnyama anafanana na tai ukimwangalia, na ni ndege of course. Na sifa yake moja, tuseme kama uko pale Dar es Salaam ukasema umshtue tu kidogo, wewe usitumie muda wako eti kwenda Kariakoo, mara umeenda Mbagala labda ulimshtua huko Mwenge, umeenda Chamazi kumtafuta, wewe mpigie tu mtu wa Morogoro simu, bana vipi, umemuona huko? Anakuambia ndio bana, ametua. Spidi yake sio ya kawaida. Kwa watu ambao wamekuwa kijijini wanaelewa kitu gani ambacho nakizungumza bana, usio? Namba 4 niko na mnyama anafahamika kwa jina la nyegere. Ushawahi kusikiaga wasanii wanazungumza masuala ya nyegere, wivu yani kama wa nyegere, Harmonize kitu kama hicho, au Diamond amekwisha kupitishaga mistari kaa hiyo bana, usio? Sasa hawa wanyama ndo wanavunja rekodi kwa wivu. Yani waga una ule wivu wa kusema bibi wako apokee simu, sijui rafiki yako apokee simu, unakuwa na wivu. Huyu waga na wivu. Ngoja nikupe mfano. Kuna watalii walienda Serengeti wakawa wanamtazama huyu nyegere bana, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wanaongozana, dume lilikuwa mbele, jike akawa nyuma. Jike alijikwaa tu kidogo, kulikuwa na jiwe. Huwezi amini, dume alirudi akaanza kulifukua lile jiwe, anakagua kwamba inakuwaje, yani ugomvi umekaaje, Ili jiwe kwa nini lifanye hivi? Akalitoa hapo. Kipindi hicho alikuwa na mashaka kwamba kwa nini amejikwaa, au kuna mtu kapita naye hapo chap chap bebi wake. So ni mnyama ambaye ana wivu wa kutosha sana. Namba 5 nipo na kobe. Kobe ndiye mnyama ambaye anaishi miaka mingi duniani kuliko wanyama wengine wote, na kobe hufikia hadi umri wa miaka 350. Yani kobe, huenda ukawa unamfuga kobe, wajukuu zako wakaja wakamuona yule kobe. Tunazungumzia miaka 300, na kwa kizazi hiki siku hizi 70 tu ukitoboa, da design kama inakuwa ni blessing ya kutosha sana. Na kobe kibongobongo tumebakia na ambao wana miaka kuanzia 200 na kuendelea juu. And of course kobe wanakulaga maisha sana, na ni wanyama ambao wenyewe wanaishigi na generation tofauti tofauti. Namba 7 nipo na konokono. Konokono ndio kiumbe ambaye anasafiri taratibu sana kuliko viumbe wote, na huenda ukasema nani huyu bana, kobe anaenda polepole, lakini konokono ni kiumbe ambaye anaenda polepole sana, na hii huenda na sababu ambayo konokono huchukua muda wake mwingi sana kujitengenezea barabara. Yaani konokono ni kama greda, linaweza likapasua njia alafu baadaye likapita hiyo hiyo njia. Sasa ndo konokono sifa yake kubwa kwamba hujitengenezeaga njia pindi ambapo anapokuwa anasafiri. Namba 8 nipo na tai. Tai ndiye kiumbe mkorofi kupita kiasi, na ni kawaida kuwanyang'anya watalii chakula, ni kawaida sana kusumbua ndege wenzake kipindi ambapo anakuwa anatamia mayai, kupigana pigana huku na kule. Ni mnyama ambaye hapendagi amani of course, so ni mkorofi kupita maelezo. Lakini pia namba 9 nipo na mnyama anafahamika kwa jina la nyati. Nyati ni mnyama mwenye hasira na kisasi kuliko wanyama wote. Yaani unasikia kuna wale watu wana visasi, basi nyati huaga na kisasi.
Simba namuelewa vyema kwa sababu kuna kipindi ambacho simba wanaendaga kuua watoto wa nyati. Sasa wakiuaga watoto wa nyati, unaweza kuona picha limeishia pale, lakini picha linalorudi nyati waga wanajikusanya, alafu wanaenda kule wanamalizana na mtoto wa simba, jino tu jino, macho tu macho, kisu tu kisu. Kipepeo mnyama namba 10 ambaye niko naye sasa. Huyu ni kiumbe, of course, ni kiumbe ambaye anapenda amani. Yaani amani yake imezidi kuliko viumbe wengine wote duniani, na kama ambavyo umewahi kutembea labda ni msituni, umenuna zako, umekasirika, kipepeo anaga shobo na wewe. Wewe jaribu tu utembee na mchumba wako. Wahindi wanaelewa, mwe mnafurahi furahi, mpo msituni, furaha hapa na pale. Mbona watakuja watawapamba, mbona pambe, yani wenyewe wanakuwa noko, alafu upendo wanapenda sana kuliko chuki. Lakini pia namba 11 nipo na simba. Wanakwambia pengine ndiyo sababu ya kuitwa mfalme kwa sababu ya ubabe. Wanakwambia dume la simba ndiye mnyama pekee anayejua kwamba anaogopwa duniani, na hata majike wanapokuwa karibu naye waga na feel comfortable, wana enjoy. Na akipata taarifa mara moja kwamba kuna dume, kuna jike limezongwa na watu alafu wakadondoka sehemu, simba dume, mbona utaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Namba 12 nipo na mbu. Mbu ndiye mnyama pekee ambaye yeye ameweza kuua binadamu wengi zaidi kuliko mnyama yeyote yule kuanzia dunia iumbwe unayemfahamu wewe. Na mbu mpaka watu wana dawa zake hapo, unasikia sijui muone daktari, sijui mbu nini. Yaani mbu kachorwa hadi hospitalini. Ushaendaga hospitalini kwa kutaga simba amechorwa wewe? Lakini mbu wapo pale wamewekwa, unakumbushwa kabisa, yo, huu ni kiumbe hatari sana kwa binadamu. Namba 13 na wa mwisho niko na komba. Komba ndiye mnyama mlevi kuliko wanyama wote, na akilewa hulia bila sababu ya msingi. Yaani huyu komba ni kama mtu ambaye labda ameumizwa kwenye mahusiano, lakini sasa komba yeye unakutaga hana sababu, yani amelewa tu. Komba nini sijui. Komba huyo tabia zake, na hata ukibahatika kumuona sura yake ni kama mlevi mlevi, hata kama hajalewa. So ni mnyama fulani ambaye hupendelea pombe za kienyeji kuliko bia. Wewe ukimtengea vitu fulani hivi, mtobe, watu wa Kigoma wanaelewa, lakini pia kwa watu wa kaskazini mbege fulani hivi, au sio? Ukinywa tu humo. So komba ni mnyama mlevi kuliko wote. Wewe ni mnyama gani ambaye unamkubali kati ya ambao nimekutajia? Unaweza ka drop comment yako, au ni sifa gani imekushangaza kidogo? Hebu andika maoni yako hapo chini bana. Asante sana, chao. TV ndo mimi hapa. Next time, bye bye.